Ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an tahfadhana min al-afati waz-zalazil wa alla tuhlikana bima fa'ala as-sufaha'u minna wa an taj'alana rabbana fi amanin wa itmi'nan. Allahumma akfina sharra al-mu'tadin, Allahumma akfina sharra adh-dhalimin, Allahumma akfina sharra al-hasidin, Allahumma akfina sharra as-sahrati al-mu'tadin birahmatika ya arhamar rahimin. Nina dhani katika nafsi yangu ya kwamba wale wenyeji wa msikiti huu ambao labda darasa zetu za kwengine hawazifuatilii fuatilii, ninadhani ya kwamba mmesikia ya kwamba darasa zetu za mwaka huu zimechukua mwelekeo mwingine mpya usiokuolewa mwaka jana. Safari hii tunakumbushana ya kwamba katika Qur'ani tukufu kuna aya zinazotukumbusha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu huu, ndiye aliyeuleta na yeye ndiye anayeupelekesha ulimwengu huu. Na watu wengine hawajui mambo hayo. Akijiona yeye yuko duniani, yuko hai, hajui atoka wapi. Ameghafilika kabisa. Watu wengine wameghafilika, hawajui wanatoka wapi. Waona kwamba wako hapa hapa duniani tu, hawana watokako. Wala wameletwa ni nani, wala wanaelekea wapi, watu wengine hawajui. Kwa hivyo darsa zetu insha Allah taala za mwaka huu zinachukua mwelekeo huo, kufundishana na kuambiana ya kwamba ulimwengu huu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeuumba na ndiye anayeuendesha. Mmoja katika walimwengu wanaoendeshwa ni Mwenyezi Mungu akiwa ni wewe. Pia nafikiri mlikuwa mmesikia katika ratiba yetu ya kwamba msikiti huu tutakuwa na Suratul Maida, lakini jana usiku tu nilifikiria kuiondoa Suratul Maida kwa sababu darasa zetu tuna Suratul Baqara, tuna Surat Ali Imran, tuna Surat An-Nisa, pamoja na hiyo Surat Al-Maida, zote ni sura ambazo ziliteremka Madina. Nikaona ya hapa niifanye ni miongoni mwa sura za Makka, kwa hivyo nikabadilisha. Kuanzia leo hapa insha Allah tutakwenda na Surat Al-An'am. Surat Al-An'am. Pia kwenye zile aya ambazo zinatufahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu huu. Kabla sijakwenda mbali, ninamshukuru imamu wetu ambaye amenitaja kwa maneno mazuri ya kiilmu kusema kwamba mimi ni mmoja katika wanavyuoni waliobakia, ingawaje mimi mwenyewe naona kwamba sijakuwa mwanachuoni.
Watu wanasema tu Sheikh Nasr, Sheikh Nasr, kwa sababu watu wanzoea. Hapa kwetu mijini hata asiyekuwa na ilmu huitwa shekhe, huitwa shekhe hata kama hana elimu. Kule Arabuni nilikuwa nikisikia mtu asukuma punda wake amwambia amshi ya shekh, na yeye mpunda. Ilikuwa tukistaajabu mpaka tukazoea, kumbe punda pia huwa mashekhe. Kwa hiyo namshukuru kwa maneno yake mazuri. Naomba iwe ni dua aniombea Mungu niongeze ilmu inshallah. Na kwa kazi hizi tunazozifanya sisi tunazifanya kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila tunapofanya kazi hizi tunaongeza ilmu zetu ambazo ni chache, tunataka zipande ziwe juu. Kwa hiyo kuchambilisha kama alivyosema mwanadamu anakuwa katika azalal, wakati mwingine anateleza. Mimi nikiteleza niambieni shekhe umeteleza. Msimtume mtu mwingine, njoo wewe kwangu direct unaniambie shekhe wewe umeteleza. Nikiteleza mimi kwani kuna nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru ay yadhakkar fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Maneno hayo aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sisi. Kwa hivyo kuteleza ni kitendo cha kibinadamu, si masala ya kwamba ati ameambiwa basi mtu kakasirika na maneno hayo. Mimi mmezoea, sikasiriki kabisa. Tunaanza na Surat Al-An'am. Kabla sija kwenda mbali katika masala ya Surat Al-An'am na aya zinazotaja kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba, nilipokuwa nikisoma kitabu cha mwanachuoni mufassir Abul Fida Ismail bin Kathir. Huyu Ismail bin Kathir katika kitabu chake Tafsiri al-Quran al-Azim ameitaja hii Surat Al-An'am, akataja kwamba katika Surat Al-An'am kuna riwaya tisia ambazo zote zinataja masala ya kuja hii Surat Al-An'am. Tatizo ni kwamba amezitaja tu, hakusema ni sahihi au si sahihi. Katika kupekua pekua kwangu mimi nikakuta riwaya ya Imamu al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak. Imamu al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak amepokea kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu akasema maneno yafuatayo, nisikizeni vizuri kabisa. Akasema, lamma nazalat suratu Al-An'am, ilipoteremka Surat Al-An'am, sabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu alipiga tasbih ilipoteremka Al-An'am, iliteremka akasema subhanallah. Wengine wanasema alipiga tasbih mara tatu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka Surat Al-An'am. Halafu baada ya kupiga tasbih akasema Mtume alayhi salatu wassalam, laqad shay'a hadhihi as-sura min al-malaikati ma sadda al-ufuq, wameishindikiza sura hii ilipokuwa yateremka kutoka mbinguni malaika wa Mwenyezi Mungu ambao waliziba pambizo zote za Madina, namna walivyokuwa wengi.
Wanaiteremsha, wanaishindikiza Surat Al-An'am inaletwa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mji wote wa Madina ukazibwa ni wingi wa malaika kuishindikiza Surat Al-An'am. Halafu Imamu al-Hakim akasema hadha al-hadith ala shart Muslim, hadithi hii yani nguvu zake ziko katika sharti ya misingi aliyoweka Imamu Muslim kwamba hadithi iwe ni hadith sahihi. Akasema katika sharti za Imamu Muslim, malaika wa Mwenyezi Mungu wamekuja ardhini wanaishindikiza Surat Al-An'am mpaka sehemu ya Madina yote ikawa hakuna nafasi, namna malaika walivyokuwa wengi. Kwa sababu ya kwamba mimi ni mtu wa kutafuta tafuta vitu vilivyo sahihi, nyingine nyingi ziko riwaya tena pengine waweza kuzikuta ni nzuri kuliko hii iliyosema, lakini kwa sababu huyu mwanachuoni aliotoa riwaya hizi hakusema ni sahihi au si sahihi, lakini ziko riwaya 9 zinazozungumza masala ya Surat Al-An'am, mpaka mimi nikapata nguvu ya kuiondoa Surat Al-Maida niweke Surat Al-An'am. Haya, katika kutafuta tafuta kwangu sikumpata yoyote mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa hadithi ambaye ameyapinga maneno ya Al-Hakim akasema si kweli, kwa sababu kawaida jambo ambalo si la kweli wengine hujitokeza wakasema huo si ukweli. Kwa hivyo basi ina maana kwamba riwaya hii ya Imamu Al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak alioipokea kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah ina nini? Ina nguvu ya kwamba Surat Al-An'am imekuja na kundi kubwa la malaika kutoka mbinguni kuja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akawaita masahaba wake waandishi wa wahi, akawaambia iandikeni hii sura usiku huu huu mpaka muimalize. Pengine nikiuliza swali hapa, rafiki yangu, kijana wangu, Surat Al-An'am ina aya ngapi? Jana ulikuwa mchangamfu kabisa, leo naona uchangamfu umekwenda. Surat Al-An'am, nani anaweza kumsaidia huyu? Ina aya ngapi? Nani anasema naam? Naam? Haya. 165. Una hakika? Huyu ni hafidh al-Quran. Anasema aya surati Al-An'am ina aya 165. Hebu tukua msahafu. Nafikiri sivyo. Hebu ngoja iangalie. Naam? Sawa sawa, 165. Eh? Aya. Surat Al-An'am ina aya 160 na ngapi? Na 5. Ukikaa nyumbani kwako au msikitini ukasema usiku huu unasoma Surat Al-An'am, unasoma miongoni mwa sura kubwa kabisa ambazo sisemi kwamba sura si kubwa, zote Qur'an ni kubwa, lakini unasoma miongoni mwa sura muhimu ambazo zimekuja na malaika wengi kuishindikiza. Usidharau unaposoma Qur'ani, na hiyo pia isome. Ingawaje sisi katika sura muhimu kabisa katika Qur'ani ni Surat Al-Baqara na Surat Al-Imran. Surat Al-Baqara na Surat Al-Imran, sura muhimu kabisa katika Qur'an. Ingawaje zote ni muhimu, lakini kila sura ina daraja yake. Kwa Kwa hiyo sikuona mwanachuoni miongoni mwa wanavyuoni ambao amesema kwamba maneno ya Ibn Kathir si maneno ya kweli. Halafu katika kupekua pekua kwangu kwenye kitabu cha mwanachuoni mwingine Muhammad Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi, katika kitabu chake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran lil-Qurtubi, mwanachuoni Al-Qurtubi akasema maneno yafuatayo: Surat Al-An'am makkiyatun fi qawli al-aktharin. Sura Al-An'am ni miongoni mwa sura zilizoteremka Maka, kwa lugha nyingine kabla al-hijra, katika kauli ya wanavyuoni wengi. Halafu nikamuona Ibn Abbas. Ibn Abbas ni nani? Abdullah ibn Abbas ni nani? Lakini yeye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Ibn Abbas, naam, Ibn Ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas akasema Surat Al-An'am, hiyo Surat Al-An'am makkia, ni ya Makka, illa ayataini minhuma, isipokuwa aya mbili katika hizo hazikuteremka Makka bali ziliteremka Madina. Katika hizo zote aya 160 na ngapi na tano, aya mbili katika kauli ya Ibn Abbas zimeteremka Madina. Ni zipi hizo? Aya ya kwanza ni aya ya 91. Aya ya 91 ni maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay' qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wa aba'ukum qul illah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Maneno haya aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie Mayahudi, wama qadarullaha haqqa qadri, Mayahudi na watu wengine hawakumpa heshima inayostahiki Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Idh qalu, pindi waliposema, ma anzala Allahu ala basharin min shay, Mwenyezi Mungu hakumteremshia binadamu yoyote chochote. Anasema neno haya kina nani? Mayahudi. Ma anzala Allahu ala basharin min shay. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, qul, sema uwaambie watu hao, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokuja nacho Musa, kitabu ambacho nuran wa hudan linnas, kimekuwa ni mwangaza, ni nur na uongofu kwa watu. Tajalunahu qaratisa tubdunaha, mwakifanya makaratasi makaratasi alafu mwawapa watu, nawaambia someni kitabu hicho. Watukhfuna kathira, na mengi mwayapita. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wamulimtum ma lam ta'lamu, halafu mumefundishwa mambo ambayo mlikuwa hamuyajui, antum wala abaukum, nyinyi wala baba zenu. Halafu waambie Allah alioteremsha kitabu hicho ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Qulillah, waambie alioteremsha kitabu ni Mwenyezi Mungu. Thumma dharhum, tena baada ya kuwaambia maneno hayo achana nao, fi khawdihim, katika upotofu wao, yalabuna, wacheze. Waambie maneno ya ukweli, kisha uache katika upotofu wao, shauri yao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake kazi yake aseme ukweli, ambaye atabakia katika upotofu hiyo ni shauri yake, lakini ukweli auseme kuwaambia watu. Maneno haya kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake awaambie Mayahudi. Madam maneno haya aliambiwa mtume awaambie Mayahudi, na mjadala wa Mtume Muhammad na Mayahudi ulikuwa kwa wapi? Ulikuwa kwa Madina. Ndio maana wakasema aya hii imeteremka wapi? Imeteremka Madina. Sababu Maka Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na mjadala na Mayahudi. Ndio wakasema Surat Al-An'am imeteremka Makka, isipokuwa aya ya 91 ni miongoni mwa aya za Madina. Wewe ukauliza wewe, ikiwa aya ya Makka hiyo Surat Al-An'am ni aya ya Makka, kwa nini niteremka Madina? Kwa nini niteremka Madina au yaambiwa ni sura ya Madina? Aya zilikuwa zikiteremka huku au zikiteremka huku, mwenyewe mtume akiamrisha aya hii iwekeni pahali fulani, aya hii iwekeni pahali fulani, aya hii iwekeni pahali fulani. Sasa hata ikiwa ni ya Madina na Surat Al-An'am ni ya Maka, hapana shaka mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliwaambia aya hii wekeni pahali fulani. Hakuna matatizo katika masala hayo. Aya ya pili ambayo Ibn Abbas amesema ni aya ya Madina, ni aya ya 171. Allah Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo. Naam. Aya ya 141. Naam. Aya ya 141. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ilikuwa tunasema nini ati? Pole. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat wan-nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukuluhu والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. آية 141. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو na yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, alladhi ndiye ambaye anshaa jannatin ma'rushat, aliyoyatengeneza na kuyaumba mabustani ambayo hayasimami yo yenyewe, yanatambaa. Kuna mabustani mengine miti yake yafanya nini? Yatambaa. Kama mti gani unaotambaa pia hujui leo, eh? Nini? Tamata zinatambaa, tango na nini tena, hiyo hiyo tu miti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba miti inayotambaa, inatambaa katika ardhi kabisa. Wa ghaira ma'rushat, na ile ambayo haitambai inasimama yenyewe. Miti inayosimama yenyewe kama nini? Viazi.
Leo kwamba nitabadilisha neno nimuulize mtu mwingine. Haya, kijana wangu mchangamfu, lakini leo si mchangamfu. Mimi kabla sijaja hapa pia nilikuwa si mchangamfu, lakini nilipokanyaga tu msikiti nimeanza kuwa na uchangamfu. Haya, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba miti inayotambaa na ile inayosimama yenyewe, yote imeumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakhla, na mitende, wazar'a, na miti mingine, mazao mengine, mukhtalifan ukuluhu, ambayo tamu yake ni tofauti wakati unapokula. Ukila apple mango ni tofauti na ukila embe la kawaida ni tofauti. Ni kweli au si kweli? Apple mango ina tamu yake mbali na dodo ina tamu yake mbali, kimaji tamu yake mbali, zafarani tamu yake mbali. Asante. Yote aliyoleta ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazaituna, na mizaituni. Mzaituni waujua wewe? Hujui. Haya, wazaituna, na mizaituni imeletwa ni Mwenyezi Mungu. Waruman, na mikomamanga au makudhumani. Nayajua hayo? Waswahili walisema natamani komamanga, chakula cha wapi? Cha peponi. Haya, mutashabihan, yanayofanana, wa ghaira mutashabih, na ambayo hayafanani. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahalalisha akasema, kulu min thamarihi idha athmar, kuleni matunda ya miti hiyo wakati yakizaliwa. Halafu waatu haqqahu yawma hasadihi, na mutoe haki ya mimea hiyo siku ya mavuno. Msivune mkala tu, mjue kwamba kuna haki za hiyo mimea nataka kutolewa. Haya, wala tusrifu, wala msifanye israf katika kula kwenu. Innahu la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Kuleni ni halali yenu, lakini msifanye israfu, na mjue kwamba kuna haki ya matunda hayo na mimea hiyo lazima yatolewe. Watu haqqahu yauma hasadi, wakati wa mavuno kuna haki. Ujue hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, yataka kupewa watu masikini wasiokuwa na uwezo, kulingana na neno lake Allah Jalla Jalalu, watu haqqahu yauma hasadi. Hii ina maana namba 1 kabisa ni zaka hiyo. Hata matunda yana zaka. Ukilima wewe ukivuna mavuno mengi, kuna kiwango cha kutolewa nini? Zaka. Katika yale matunda ambayo umepanda wewe na ukavuna, kuna kiwango cha kutolewa zaka. Zinaitwa zakatu thimar, zaka za matunda. Kama ambavyo kuna zakatul mal, zaka ya nini? Ya mali. Kadhalika matunda yana zaka. Pata magunia 15 wewe ya mpunga, hakikisha kwamba hapo kuna fungu la nani? La Mwenyezi Mungu la zaka. Kulu min thamarihi idha athmar wa atu haqqahu yawma hasadih wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Usifanye israf, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israf. Kadhalika katika kitabu cha Al-Qurtubi, siku za mwanzo ya darasa yetu huwa ni mukaddima, utangulizi, lakini mukaddima mzuri kabisa, sikizeni vizuri. Katika kitabu cha Al-Qurtubi vile vile mwanachuoni As-Sa'labi akasema kwamba kweli Surat Al-An'am imeteremka Makka, lakini isipokuwa aya 6. Ibn Abbas ametaja ngapi? 2. Huyu As-Sa'labi ametaja 6. 6, tatu za mwanzo ni kuanzia aya 91 mpaka aya 93. Sitozitaja, utafanya nenda ukafanya reference wewe mwenyewe ukaangalie aya 91 mpaka aya 90 na ngapi? Na 3, vile vile katika sura Al-An'am. Tatu nyingine za pili ni kuanzia aya 151, usilale, aya 151 mpaka aya 153. Zimekuwa ni ngapi hizo? 6. Zile aya 153 nitawasomea sheria ya Mwenyezi Mungu.
Ndio maana wanasema zimeteremka Madina. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Aya tatu hizo pamoja na aya tatu nyingine hizo zote ni ngapi hizo? Sita. Anasema Athalabi hizo zimeteremka Madina kulingana na sheria zake zilizo ndani, kwa sababu sheria za Mwenyezi Mungu nyingi zimekuja katika aya za Madina. Anasema nini Mwenyezi Mungu katika maneno haya? Anasema Subhanahu wa Ta'ala, nisikizeni kwa makini kabisa maneno hayo mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ni Mola wake, qul, waambie wafuasi wako, taala undoni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, niwasomee yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Kwanza, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na kitu chingine. Dhambi kubwa la kwanza kabisa kwa Muislamu akiwa atalifanya ni shirki. Unamwabudu Mwenyezi Mungu na huku unamshirikisha na vitu vingine. Dhambi kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu halitaki, haram kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema, baba na mama, au ukitaka mama na baba, wote wanahitajia kufanyiwa wema. Vijana wengi na watu wengi katika dunia hii, wengine hukosana na baba zao hasa. Akanamwambia babake, kama huna haja na mimi nirudishe tumboni. Amwambia mamake, nirudishe tumboni, nitazaliwa kwengine. Ati mamake amrudishe tumboni, atazaliwa kwengine. Akirudishwa tumboni, lau itakuwa hiyo, mama mwambie ndo Mwenyezi Mungu ampe miujiza, ammize kuchu, atazaliwa wapi? Chooni eh? Lakini humwambia mamake, ndo nitie tumboni, nitazaliwa kwengine. Na wewe baba, kama hunitaki, tafuta pahali unipeleke huko, nitapata watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahusia waja wake, wabil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni wema. Mama ankubeba tumboni miezi 9 akakutoa nje, baba amekulengalenga ilhali ya kwamba wewe si chochote si lolote, mpaka umekuwa mkubwa, akakupeleka na shule na madrasa, ukaenda akakusomesha, umepata ilmu, sasa umekuwa mwanachuoni alim, umekuwa na elimu, graduate, unatoka university, wasema wewe baba ni nini? Sitaki maneno yako mimi bwana, nitaondoka na nitakwenda pahali pengine, nitapata lolote lolote ninalolitaka. Amwambia babake. Baba ameweza kumtukana naye na akamwambia si radhi na wewe, lakini mama si rahisi kusema maneno hayo. Mama aweza kukulilia wewe, akakwambia mwanangu ananiambia maneno hayo, mwanangu ananiambia maneno hayo, mwanangu ameniambia maneno hayo. Haya, hilo neno lake haya, wafikiri nzuri hilo? Si nzuri kabisa hilo.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, njooni niwasomee yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuharamishieni, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na kitu chingine, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema, wala taktulu auladakum min imlaq, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa. Watu wengine huwaua wana. Hapo zamani Qur'ani ikiteremka huko Maka, watu wakiwaua watoto wao, kwa mtoto wake enda mchinja au enda mnyonga amuue, kwa sababu ya kuogopa kwamba hatakuwa na cha kumpa. Msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa. Nahnu, Mwenyezi Mungu anasema sisi, yeye peke yake, lakini anajisifu tu na anayo haki ya kufanya nini? Ya kujisifu. Nahnu, sisi, naruzukukum, tunawapa nyinyi riziki, wa iyahum, pamoja na wao. Wewe riziki yako yatoka kwa nani? Kwa Allah. Na riziki ya mtoto wako yatoka kwa nani? Kwa Allah. Zinapitia kwako, Mwenyezi Mungu anasahilisha, unapata, na wewe unamlisha mwanao. Mlishe, usiseme mimi mbasi mambo haya yashanichokesha, ukatafuta pahali pengine umpeleke mwana huyo. Wala takrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msiyakurubie machafu yale yaliyo waziwazi na yale yaliyo ndani ya siri kabisa. Kuna machafu ya waziwazi, wengine huyafanya waziwazi bila ya kujali. Ukamuona mtoto wa kiume barobaro, mwanamume amemshika mkono mtoto wa kike ambaye haramu kwake kumshika mkono, yuenda naye, wenda wakizungumza, yuenda akazungumza, you know, anazungumza Kizungu, hajui Kiswahili. Unaelewa? You know when I saw you, kabisa. Haram. Mwenyezi Mungu asema wala takrabu alfawahisha ma dhahara minha, msiyakurubie machafu yaliyo ya dhahiri, wama batana, na yale yaliyo ya siri. Kuna machafu mengine watu wanayafanya kwa siri kabisa, siri kabisa. Ramadhani hii hii wengine hujitia nyumbani, akaenda akala, amenunua chipsi huko zinakouzwa, kaja akaingia nazo nyumbani, akafunga mlango, akala, akala chipsi, akala chipsi, akala chipsi, akala chipsi mpaka tumbo akalijaza, akanwa maji, akateuka, alafu akatoka msikitini, Masjid Ibrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahana wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Tumbo tele, ankuja msikitini alala, huku upande wake wa kulia kuna malaika na upande wa kushoto kuna nini? Wanaandika vitendo vyake, wanaandika vitendo vyake. Yako hayo. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wala taktulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha isiuawe ila kuwe na haki ya kuuawa nafsi hiyo. Binadamu iko siku aweza kuuawa kwa sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya kitendo anastahiki kuuawa na akafanya nini? Na akauawa, illa bihaq. Ikija haki tunatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu. Tabu ni kwamba katika ulimwengu wetu wa leo watu hawatekelezi haki za nani? Za Mwenyezi Mungu. Hawazitekelezi. Halafu tuna haki mbili, ya Mwenyezi Mungu na ya nani? Na ya kibinadamu. Ile ya kibinadamu ikawekwa mbele kuliko ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ikawekwa mbele ya kibinadamu. Watu wakawa wanatekeleza haki za binadamu kuliko kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu. Dhalikum, hayo mlioambiwa, wasakum bihi, Mola wenu amekuhusiani nayo, la'allakum ta'qiluna, ili mupate akili.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu kumbe hili halitaki, hili halitaki, yaingie katika akili na wewe utekeleze. Wala takrabu mala liyatim, wala msiyakurubie mali ya mayatima, illa billati hiya ahsan, ila kwa njia iliyo nzuri. Mayatima ni wale ambao wamefiliwa ni baba zao, wameatiwa mali bado ni wadogo, yatima huyo. Wewe ambaye umekuwa msimamizi wa mali hiyo, wengine huufanye chakula chake chatoka hapo, tena yuwazila kwa nguvu kabisa, akazila kazila kazila, akiambiwa sema nini wewe, wewe ndiye Mungu. Akazila akazila akazila. Mwenyezi Mungu asema msizikurubie mali za mayatima, hata kama una njaa wataka kula, kula kidogo, ukipata urudishe pale pale, usizile ukazimaliza mali za mayatima. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, wanakula moto katika matumbo yao, wanakula moto katika matumbo yao, na siku ya Kiyama sayaslawna sa'ira, wataingia ndani ya moto mkali kabisa. Kwa hiyo msikurubie mali za mayatima ila kwa njia nzuri kabisa, kaeni nazo hata yablugha ashuddahu, mpaka afikie katika hali ya ukubwa ni kwake, mumpe mali yake. Kae naye mfanyie hisabu sabu sabu. Kama kuna kitu likidondoa au likinyonyora, mwambie hizi nilikula, nilikuwa na shida, lakini nikipata nitafanya nini? Nitakurudishia. Pengine naweza kukwambia nishakusamehe ammi yangu, asije ukasema shaka nikusudia mimi nini? Ah, sikusudii mtu, mimi natoa mawaidha, natoa mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa awfu al-kaila wal mizana bil qist, kamilisheni vipimo na mizani kwa sawa. Wale wanaofanya biashara wafanye biashara, biashara aina yoyote inayotumia mizani, kamilisha mizani yako. Kuna wengine atachukua pande la sukari aligonge go, ile mizani ndio kwa nguvu, ashaondoa, ile hali ya kwamba mizani haijakamilika, ashaondoa. Ikiwa ni nusu kilo, nusu kilo impungua nini? Impungua robo kilo nzima, imekwenda na ule uzito ile mgongo tu, lakini hamna kitu. Lakini unapofanya biashara kamilisha vipimo, kamilisha vipimo mpaka uhakikishe kwamba mizani imekaa sawa sawa, ndipo mpe yule ndugu yako. Wasia wa nani huo? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu la nukallifu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haimkalifishi nafsi ya binadamu ila kadri ya uwezo wake. Fanya kulingana na uwezo wako, kulingana na vile inavyotakikana, hakuna taklifu. Wa idha qultum fa'dilu, na mnapozungumza maneno zungumzeni maneno ya uadilifu, ya haki na sawa. Sema ukweli. Walau kana dha qurba, hata kama unayemwambia ni jamaa yako, jamaa yako amekosea, mwambie maneno ya ukweli kadhaa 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 kadhaa, usingojee mtu kando ndipo mwambie. Lakini jamaa yako unahepa hepa, lakini hakuna neno, endelea, si kitu. Mkizungumza na watu katika maneno ya haki na sheria za Mwenyezi Mungu, fanyeni nini? Uadilifu, hata kama anayetakikana kufuata uadilifu huo ni jamaa yako. Wa biahdi llahi awfu, na ahadi za Mwenyezi Mungu zitekelezeni. Kuna watu wengi wametoa ahadi kwa watu, au wamejitolea ahadi yeye mwenyewe, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitafanya kadhaa, mimi nitafanya kadhaa. Amekuwa na uwezo wa kuweza kufanya, akarudi nyuma akasema, ah, kwani mimi tu ndio lazima mfanye mimi tu, mbona wengine hawafanyi? Asharudi nyuma tayari. Wewe mkisema maneno ya Mwenyezi Mungu mmwahidi, fa'dilu, fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba wa biahdi llahi Aufu, ahadi za Mwenyezi Mungu zitekelezeni. Ahadi za Mwenyezi Mungu zitekelezeni. Wewe umetoa ahadi gani? Tekeleza. Wewe umetoa ahadi gani? Tekeleza. Wewe umemwambia fulani nini? Tekeleza ahadi yako. Tekeleza ahadi yako. Usirudi nyuma ukasema kwani mimi peke yangu, Mombasa kuna watu wangapi? Mbona hawafanyi? Watakia nini watu wa Mombasa wasiofanya? Wewe fanya. Maadamu umetoa ahadi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo atakutaka Mwenyezi Mungu. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuhusiani nayo, la'allakum tadhakkaruna, ili saa zote muwe mnakumbuka Mwenyezi Mungu amehusia nini. Halafu akasema wa anna hadha sirati mustaqima, na hii njia yangu anayoifuata Mtume Muhammad ndiyo njia iliyonyooka sawa sawa. Kwa hivyo na nyinyi fattabi'uhu, fuateni njia hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahusia waja wake waandame njia aliyoiandama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kuna watu wengi mashallah, tena kwa majina ya Kiislamu, Mtume Muhammad amfanya hivi, yeye wafanya kivingine. Alifanya hivi, yeye wafanya kivingine. Ambapo Mwenyezi Mungu asema fattabi'uhu, fuateni njia ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani aweza kunisaidia na kitu katika kufuata njia ya Mtume? Sema rafiki yangu, niwaambie watu. Sema. Kama kufunga sunna Jumatatu na Alhamisi, hizo ni sunna za nani? Za lazima au si za lazima? Na za lazima nzipi? Kama kufunga Ramadhani, halafu na nini tena? Kuswali na nini tena? Muhimu ni kwamba hiyo njia ya Mwenyezi Mungu, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingi, fatafarraka bikum an sabili, zitawapoteza na njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Leo Waislamu ni makundi mangapi? Ni makundi mangapi? Mengi. Sahiba yangu asema Waislamu ni makundi mengi. Kwa nini wawe na makundi mengi na Qur'ani ni moja na mafunzo ya Mtume Muhammad ni moja? Kwa nini kuwe na makundi mengi? Na Mwenyezi Mungu amesema wala tattabi'u as-subula, msifuate njia nyingi, fatafarraqa bikum an sabili. Imekuwaje leo Waislamu wanafuata njia nyingi mpaka zimewagawanya? Anasema mimi simfuati yule bwana. Kwa nini mfuate yule mimi? Mimi simfuati yule bwana. Nyinyi kaeni na Sheikh Nasoro wenu, shauri yenu hiyo. Kuna wengine watu wangu, wengine si watu wangu. Ajabu. Mimi Waislamu wote ni watu wangu. Kwa sababu nimeambiwa ni Mwenyezi Mungu, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia nyingi, zitawapoteza, zitawagawanya na njia ya Mwenyezi Mungu. Angalia Waislamu waliogawanyika na njia ya Mwenyezi Mungu, makundi. Msikiti wa Al-Ibrahim leo ni tarehe ngapi Ramadhan? Tarehe 6 eh? Tarehe siku sita, wengine tano. Sita, wengine tano. Waislamu wanaosali msikiti mmoja, wengine sita, wengine tano. Kwa maana wengine walifunga Ijumaa, wengine wakafunga Jumamosi. Ikiwa ule mwezi ulionekana siku ya Alhamis, iko Shaabani imebakia hapo, au Shaabani pia hugawanyika nusu, hugawanyika nusu, kwengine kukawa ni Shaabani, kwengine kukawa ni Ramadhani, iko hiyo. Basi mimi nitawapa ya siri leo. Nimepigiwa simu kutoka Msambweni kule, kuna sehemu kwaitwa Twaka, watu waliona mwezi siku ya Alhamisi, watu waliona mwezi siku ya Alhamisi, habari zikapelekwa pale panapostahiki, wakasema sisi hatutaki mwezi wa vijijini. Watu wa vijijini wakafunga, kaletewa habari mimi.
Hapa Bakarani kuna mtu pia aliona.
Hapa Bakarani pia kuna mtu aliuona. Ya salam, siku ya Alhamis. Lakini mimi ninapata habari kutoka wapi? Msambweni, zatoka Chwaka huko Kininino kwenye kisiwa. Watu wakaona mwezi kwa macho yao siku ya Alhamis. Information ikapelekwa kule kunakostahiki, hawakuniambia ni wapi, lakini wakaambia hatutaki mwezi wa vijijini. Watu wakafunga wakainuka na saumu siku ya Ijumaa. Na hapa Bakarani kumbe na watu waliuona, mtu mmoja aliuona.
Mmoja akiinuka mwenzake ikawa kuna mawingu.
Haya, lakini kule ulionekana wazi wazi. Watu wa vijijini wakiamua kufunga, ina maana kwamba wameona kikweli kikweli kweli kabisa. Madamu waliamua kufunga, wakafunga. Nikaletewa habari mimi nikakaa nazo kimya, kwa sababu najua pengine ningekuja hapa msikitini kwenu kawaambia mwezi umeonekana Twaka, mngesema Sheikh, nenda na mwezi wako, kaogopa hiyo. Lakini kikweli kweli leo tarehe ngapi? 6 ya mwezi wa Ramadhani, tarehe 6 tena nasema bila hofu yoyote, sababu mwezi umeonekana kwa macho. Mwenyezi Mungu akatuhusia kwamba tufuate njia yake, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, msifuate njia nyingi zitawapoteza na njia yake. Dhalikum wasakum bihi, hayo ni miongoni mwa yale ambayo amekuhusieni Mwenyezi Mungu, la'allakum tattakuna, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji insha Allah tutafuata insha Allah. Huo ni wasia wa Mwenyezi Mungu katika hizo aya tatu ambazo nimezisoma, wasia ambao unakusanya mambo 11. Kama hukuyahesabu wewe, lakini ni mambo mangapi? 11 katika wasia huu wa aya tatu za 151 mpaka 150 na ngapi? 53. Tumebakisha dakika ngapi Sheikh Saleh? Kama mbili pekee kulingana na time yetu. Darasa yetu ya utangulizi hii ina maneno mazuri mazuri, lakini sura yetu hapa ni sura gani? Surat Al-An'am. Ngoja niwasomee hiyo Surat Al-An'am aya ya kwanza na ya pili. Tasoma aya ya kwanza peke yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Alhamdu lillah, kila aina ya sifa njema na shukurani pia lillah ni zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa as-samawati wal arda, akaziumba mbingu na akaumba na nini? Ardhi. Mbingu ziko wapi? Juu. Na ardhi iko wapi? Kwa taarifa yenu, mbingu ziko ngapi? 7. Na ardhi ziko ngapi? 7. Kulingana na maneno ya Mtume Muhammad, ardhi ni 7, na kulingana na maneno ya Qur'ani mbingu ni ngapi? 7. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipelekwa mpaka hizo mbingu 7. Tena jambo la ajabu kabisa, usiku mmoja na akarudi kabla usiku haujamalizika. Kapelekwa kwenye mbingu 7. Safari ya kutoka hapa mpaka uwingu wa kwanza Suleiman ni miaka mingapi? Miaka 500. Leo mwanadamu atakwenda safari ya kawaida ni miaka mingapi? Miaka 500 watoka hapa wenda zako mbinguni. Ni nani ambaye aweza kuishi miaka 500? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka hapa ardhini mpaka wingu wa kwanza, wingu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Usiku huo huo mmoja tena akafanya mjadala huko na nani? Na nani alifanya naye mjadala?
Jibril au nino Musa alayhi salam, akafanya na Musa kwamba maneno uliopewa watu wako hawatoyaweza, rudi kaombe tena kwa Mola wako. Lakini akaja zake dunia usiku huo huo akakaa nje ya nyumbani kwake na huzuni kabisa. Maneno haya makubwa atawaambia kina nani mpaka wayakubali? Sisi husema maneno madogo madogo tu, watu wakatuambia munzidi na ushehe wenu nyinyi, basi tangu mwende kusoma basi hakuna watu wengine wajuao isipokuwa nyinyi tu. Hiyo ni kweli au si kweli? Kweli kabisa. Mtume alikuja na maneno makubwa, tena safari ndefu, tena akakaa. Abu Jahl akampitia akamwambia, mbona una huzuni wewe? Akamwambia, usriya bi al-laila, usiku huu wa leo nimepelekwa mimi. Tena ametajia masala ya Isra tu, kutoka Maka kwenda wapi? Jerusalem. Hakumwambia pia ninapelekwa mbinguni, hakutaka kumkanusha, akamwambia nikiwaita watu utakuja kuwaambia maneno hayo, maanake aona ni kitu hakiwezekani. Anasema nahnu nadribu akbada al-ibl mas'ada shahran wa munhadar shahr wa anta taz'um annaka ataita hadhihi al-layla thumma asbahta baina dhahranina. Wakaona mambo ya ajabu, lakini alikwenda kweli safari ya al-Isra, tena akaenda na Mi'raj, hatta qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha. Kamwambia maneno hayo, maneno makubwa kabisa mazuri ambayo Waislamu inatakikana wayabebe vifuani mwao, wanatembea nayo wakiwaambia watu. Lakini kuna wengine Waislamu wenyewe wayaona maneno hayo leo magumu, it is impossible kufanya mambo haya, ni haiwezekani mtu atoke hapa mpaka mbinguni tena wingu wa saba kisha arudi hapa. Who is he? Nani yeye? Wanasahau kwamba ni mjumbe wao wenyewe, wakayanunua wao wenyewe kwa pesa zao. Utamwona mtu njiani amekasirika kabisa, nini? Kwamba hapa na gari hazendi bwana, njia zimekuwa ndogo sasa, afadhali sasa kuvunjwa vunjwa kutengenezwe nini barabara, kuvunda vunda mbure. Sikunahitajia pesa zilipwe wale watu wenye majumba yao, ivundiwe vundiwe. Lakini nini hii? Akasirika kabisa, kwa sababu ataka yeye nafasi afanye nini? Apite, wenzio wote wabaki nyuma. Ndivyo binadamu alivyo. Leo inshallah kwa haya machache tunakamilisha darasa yetu. Mbali huko Jumatano nayo, lakini tungejee mpaka Jumatano nyingine inshallah, kwa sababu tuna kwengi tunakwenda inshallah. Kesho tunarudi Al-Azhar, halafu Ijumaa na Jumamosi tunakuwa Masjid Luta huko Pakistan. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.